Jina naitwa Navina Mutabazi, ni mratibu wa mradi kutoka shirika la Yes Tanzania. Tuko mkoa wa Rukwa, tunatekeleza mradi wa kuzuia ndoa na mimba za utotoni. Ni mradi ambao utekelezaji wake tunatarajia kufanya kwa miaka 5 tukishirikiana na wadau wengine. Tunaye mdau mwenzetu anaitwa Rusudeo, lakini pia tunaye mdau anayeitwa PDF, Rafiki SDO pamoja na Plan International. Mradi huu tunatekeleza katika halmashauri tatu, halmashauri ya Kalambo, halmashauri ya Nkasi pamoja na Sumbawanga vijijini katika kata 36. Tumedhamiria kuwafikia vijana ndani ya shule na nje ya shule kati ya umri wa miaka 10 mpaka 24 katika kata zote. Tukitekeleza mradi huu wa kuzuia ndoa na mimba za utotoni kwa kuwa takwimu zinatuonyesha kuwa Rukwa ni moja kati ya mikoa ambayo imekithiri ama ina kiwango kikubwa cha tatizo la mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Ndio maana kama wadau tumeweka bidii za pamoja katika kuhakikisha kuwa tunatokomeza ndoa na mimba za utotoni. Tanzania tunatekeleza kipengele cha elimu ya afya, uzazi na makuzi kwa vijana ndani ya shule na nje ya shule, lakini pia vile vile tunafikia makundi ambayo tunaamini ya kuwa watatusaidia katika hizi juhudi za kuhakikisha kuwa vijana wanapata hii elimu, wanaielewa na wanaweza kufanya maamuzi sahihi ya afya yao ili kuhakikisha kuwa tatizo hili la ndoa za utotoni na mimba za utotoni tunaweza kulitokomeza katika mkoa wa Rukwa. Kwa utekelezaji ambao tumeufanya mpaka kufikia sasa hivi, tumefanya shughuli mbalimbali katika kutoa hii elimu. Tumetoa mafunzo kwa makundi mbalimbali ya jamii, tumetoa mafunzo kwa watoa huduma za afya. Lengo ni kwamba tunaamini kupitia mafunzo hayo watasaidia vijana wapate huduma rafiki. Lakini pia vile vile tumetoa mafunzo kwa waandishi wa habari. Tunathamini na tunatambua mchango wa waandishi wa habari, tukijua kuwa vyombo vya habari vitatusaidia kufikisha elimu zaidi ya afya, uzazi na makuzi kwa eneo kubwa zaidi. Lakini pia vile vile tumefikia wazazi ambao kwetu sisi ndio watu tunaona mahususi katika kuwapatia elimu hii ya afya, uzazi na makuzi. Tumewapa elimu katika masuala ya usawa wa kijinsia, masuala ya kufanya mawasiliano na vijana katika umri balehe kwenye masuala ya afya, uzazi na makuzi. Lakini pia vile vile tunaamini ya kuwa mzazi ndiye mlinzi wa kwanza. Kijana anapopata changamoto yoyote ile, mtu wa kwanza kumfikia ama kuzungumza naye ni mzazi. Hivyo basi tumewajengea uwezo wazazi kuthamini na kutambua umuhimu wa wao kufanya mawasiliano na vijana ili vijana waweze kueleza changamoto zao kwa uwazi na kwa upana pale wanapozipitia, na pia vile vile kupunguza vitendo vya kikatili. Na mwisho kabisa pia tumefikia walimu wakuu kuelimisha masuala ya afya, uzazi na makuzi pamoja na walimu wa nidhamu ama wa malezi katika shule husika ambazo mradi unapita. Lengo ikiwa ni kuhakikisha kuwa jamii, makundi mbalimbali yanafikiwa na uelewa wa umuhimu wa hii elimu ya afya, uzazi na makuzi kwa vijana wetu.